Tumekwisha tena darasani.
Mbona mnatoa macho? It is me, your favorable teacher. I'm back. Kwanza kwa nini hamsalimii? Salimieni.
Tunasalimiaje?
Tunasalimiaje watu wazima?
Watu wazima.
Semeni shikamoo mwalimu. Kunyangishi, mnanitolea macho. Salimieni.
Nenda kamwambie bibi yako akusalimie mshenzi.
Kamwambie bibi yako akusalimie.
Mnasemaje?
Kamwambie bibi yako akusalimie.
Nenda kamwambie bibi yako akusalimie.
Aya.
Na raundi hii tunakupiga wewe.
We dogo Shemtoi, sisi hatujawahi kupiga mtu yeyote hapa darasani, lakini kwa dharau ambazo unaendelea kutuonyeshea tunakupiga.
Tunakubwenga leo.
Haki ya dona shahidi mlenda, leo tunakugong'onda walahi kuzimu.
Apigwe huyo.
Apigwe.
Mumpige nani?
Kulaanina we, watuzoea vibaya bwana mdogo, kila kona weye tu, hatuishi kwa raha.
Nataka kutrendi.
Wataka kutrendi eh?
Shega.
Sasa leo watrendi kwa kipigo.
Oya, memkwa ye.
Nenda huko.
Memkwa ye.
Twakuminya kizazi leo.
Aishe, mshintishe wajomba, mshintishe. Alafu we mzee kaa kimya kabisa, ushintishe. Unakumbuka kwamba umeniuzia msala? Nimelala shelo siku mbili kwa ajili yako.
Ndiyo, ni mie Zumbe Karabushi Bwambwalu kutoka katikati ya kisiwa cha Ngazija. Kwani wewe unatakaje?
Nataka nikupige kwenji kwenye komwelo kama kishundu cha mbilikimo.
Oya Kombo, kwani tunasubiri nini wajomba? Huyu dogo anatupanda kichwani. Tupige huyu jamaa aondoke, sio mwalimu huyu.
Tabia mbovu sana huyu.
Hana maadili ya ualimu kabisa, huyu akugong'onda.
Tumtie adabu huyu.
Sasa sikilizeni wajomba, niwaambie kitu kimoja. Huyu dogo anatuchezea akili. Mmoja atoke nje afunge mlango kwa nje, alafu sisi wawili tucheze naye, tupige mpaka atoke kinyesi, mshenzi mkubwa.
Zumbe mzee wetu, wewe umekula chumvi nyingi sana na sisi vijana wako tunakuheshimu. Sasa kwa heshima zako tunaomba utoke nje utufungie mlango kwa nje. Tunataka tucheze na huu dogo, tugong'onde kisawasawa. Tukipiga vizuri huyu hata urudi tena hapa shule, kwa sababu tukisubiri afukuzwe, hafukuzwi huyu.
Lakini msinione mie duyusi vijana, mie si duyusi, ni jana mume vile vile, na ninajikubali. Siwezi kutoka nje kufunga mlango, mie nitabaki humu ndani na mie nshiriki katika kumgong'onda ubwana. Nataka nimuonyeshe kwamba na mie nimezeheka bure, lakini ni ngangari kidume. Tunalijua hilo mzee wetu, mzee Zumbe, ndio maana tumetanguliza kwa heshima zako, tunakuomba uende ukafunge mlango kwa nje. Lazima mmoja aende akafunge mlango kwa nje jamani, huyu dogo asipate upenyo wa kutoka, tugong'onde kisawasawa, asipate hata tundu la kupita huyu mshenzi mkubwa. Mzee Zumbe, tunakuomba uende ukafunge mlango baba yetu.
Nenda nje mzee wetu, nenda nje mzee Zumbe, nenda kafunge mlango faster, tuachie sisi hii kazi.
Lakini lo kulani namna nikatili vijana, nilikuwa nataka nipate japo nafasi moja tu, lau nafasi moja tu nimtie bonge la kwenzi huyu bwana mdogo aniheshimu. Hana heshima kabisa huyo.
Acha ubishi mzee Zumbe, nenda kafunge mlango.
Achana na mimi wewe.
Nenda kafunge mlango, tuachie nafasi sisi vijana tucheze.
Anajikubali nini huyu bwana mdogo? Yaani hata haogopi. Utacheza na kina nani wewe dogo Shemtoi?